Mwimbaji star Marioo ameendelea kuposti na kupromoti kuhusiana na show yake ambayo anatarajia kuifanya siku ya Jumamosi hii hapa katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo siku hiyo atakuwa akitambulisha rasmi albamu yake ya The Kid You Know. Katika posti zake kadhaa ambazo ameposti katika kuhusu shughuli hiyo ambayo itafanyika Mlimani City, Marioo pia ameshare kuhusiana na rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete kuwa atakuwa ni miongoni mwa waalikwa akiwa kama mgeni maalum katika tukio hilo la Jumamosi. Aliposti akasema, moyo wangu umejawa na furaha na heshima mno, siku iliyokuwa ninaiota inatimia katika ukubwa sana. Mzee wetu kipenzi cha vijana na Watanzania wote, Rais mstaafu Jakaya Kikwete amekubali kuwa mgeni maalum katika tukio letu la Jumamosi. Namshukuru sana na naomba na wewe uje tufurahi na mzee wetu. Baada ya kuposti hivyo, akaposti wengine mbalimbali ambao ni wasanii alioalika, lakini mmoja wapo ni pamoja na Ali Kiba, Juma Jux, Harmonize, Rayvanny na Diamond Platnumz. Kwenye posti ambayo alimposti Diamond Platnumz kwenye Instagram yake, aliambatanisha na maneno ambayo alikuwa ikisomeka, naheshimu uwepo wako, karibu sana Mlimani City tarehe 28. Sasa baada ya kuposti hivyo, comment ziliweza kufika 1000 na zaidi katika posti hiyo, ikiwa ni tofauti na posti nyingine kama ya Harmonize, Rayvanny, Alikiba na hata Jux. Kwani kwa Diamond comment zilikuwa nyingi sana, ambapo wengi walikuwa wanajaribu kuhusishanisha na kile ambacho kilitokea hivi karibuni huko mtandaoni kati ya Diamond pamoja na Marioo. Kama utakumbuka, lilizuka sakata fulani vigumzo kwenye mtandao baada ya Diamond kuzungumza kupitia Wasafi FM na Wasafi TV ya kwamba Marioo alitamani siku moja asainiwe WCB, yani Diamond amsaini Marioo, ila Diamond akamwambia hapana, wewe ni msanii mkubwa tayari unajiweza, pambana wewe mwenyewe. Baada ya kauli ile ilivyokuwa gumzo mtandaoni, Marioo alikuja akawa anajibu mashabiki zake kwenye comment ya kujibu. Moja ya comment ambazo alizijibu alisema blaza kateleza, lakini nyingine akasema, akamjibu shabiki akamwambia hamna kitu kama hiyo. Comment ambazo zilipata nafasi kumuonesha Marioo akipinga kile ambacho Diamond alichokisema ya kwamba sio kweli na aliteleza. Sasa kwa nafasi hiyo watu wakaibeba hii kama watu hawa wawili watakuwa wako kwenye kutokuelewana hivi, yani kama Diamond na Marioo hawatakuwa tena kwenye uhusiano mzuri, kwani Diamond kaongea Marioo kaja kumkataa hivi mtandaoni, yani kama kampinga. So huenda wawili hawa watakuwa kwenye mgogoro. Sasa baada ya kumwalika pale Mlimani City, watu wakasema ina maana atakuwa Marioo anajipendekeza ama Marioo kapatana na Diamond ama vipi? Na je, ni kweli Diamond ataenda ama itakuwaje? Baadhi ya hizo comment kwenye zile comment 1000 na Romy Jones ambaye ni ndugu na Diamond Platnumz alikuja akamwambia, lakini uliomba kusainiwa hujaomba, akaweka alama ya kuuliza. Akaja Baba Levo akaweka emoji za kushangaa na kucheka sana, huku wengine akiwa ni Mwijaku ambaye alikuja akasema, hehe, uliyemuomba kusaini umemwalika, ameshaondoka na kijiji Mwambino, akija uniite mbwa nimekaa pale. Lakini mashabiki wengine wakaendelea pia nao kucomment. Mmoja akasema nimecheka kwa sauti kuu, Marioo Mondi Harmonize natangaza dau kubwa kwa photographer atakayewapiga picha pamoja. Lakini mwingine akasema wafuatiliaji, kwa nini hapa akasema big afu kule akasema brother, mkubwa ni mkubwa tu. Kuna mwingine akaja akamwambia huyu ungemtumia ujumbe wapeleke na barua kabisa kwenye bahasha iandikwe yatapita. Lakini mwingine akasema lazima mmoja au wawili wakose mafahari, watatu hawakai zizi moja. Hapa alikuwa akimaanisha yani Rayvanny, Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond. Lakini mwingine akaja kugundua kwamba katika posti zote ambazo Marioo alikuwa akiziposti kuna posti zilikuwa zikiweka na logo ya ETV, TVE yani, ambao wao ni miongoni mwa media partner wa shughuli hii. Sasa yeye shabiki akaja akasema mbona Mondi posti yake haina nembo ya TVE? Mwingine akamsisitizia akamwambia Mondi akija niite mbwa, ana kazi nyingi za kufanya. Lakini akaja mwingine akamwambia sasa itakuwaje King na Simba ndani ya nyumba moja? Mwingine akamwambia mbona maneno kiduchu sana, umeambiwa posti tu ili mradi. Na wengine wengi ambao wao waliendelea kuandika mitazamo yao tofauti. Tunasubiri Diamond ata comment, atafanya nini, ataandika chochote, atapost chochote kuhusu show hiyo, atahudhuria kwenye show hiyo. Kana Ayo TV, Video Vidox reporter kwa ENT, nitakuwa pale kwa ajili ya kukuletea update zaidi.